Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniuenzikwe chini, hicho ndo mnachotama.
Naomba ugeuke mwanangu, na maongezi na wewe. Mwanangu, kwenye maisha tunayoishi ndani ya mwaka mzima, lazima kuwe kuna misimu tofauti tofauti. Huwezi ishi bila kupita kwenye msimu wa joto, msimu wa baridi, msimu wa upepo na msimu wa mvua. Lakini kitu kizuri ni kuwa hakuna misimu inayopita wala misimu inayodumu. Hivyo basi namaanisha hata hizo dharau na aibu unazopitia mtaani zitakuwepo kwa muda na zitaisha. Umenielewa binti yangu?
Ndiyo shangazi.
Sawa, ila ningeomba unijuze ili nipate kujua ukweli, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui ukweli halisi ni upi mwanangu.
Ukweli upi shangazi?
Baba yako hawezi kuniambia ukweli, lakini na imani wewe utaniambia ukweli. Kwa hiyo hayo yote yanayoendelea ni ya kweli mwanangu? Nyanyua sura kisha unitazame. Niambie vyote bila kunionea aibu, ili mimi nijue na kusaidiaje. Mwanangu, unajua wewe sio mtu wa kwanza kuyapitia mapito kama haya.
Shangazi, najisikia vibaya.
Pole mwanangu. Ehe, niambie, ni kweli haya yanayosemekana babako alikuwa anakutendea?
Shangazi, nilikuwa sijui madhara ninachokifanya kwa sababu ya umri wangu, ila ilikuwa desturi yake kuja chumbani kwangu akiwa amelewa, na mimi nilikuwa mdogo, hivyo sikuweza kumzuia kwa sababu yeye ni mwenye nguvu sana.
Mungu wangu, na kwa nini Zuberi alifikia huko kote jamani?
Mimi sijui shangazi, lakini mara zote alisema nimefanana na mama. Kwa hiyo akiwa amelewa anamuona mama kupitia mimi.
Jamani, wazazi wa kiume sio wa kuwaachia mabinti wa kike wazoea nao sana. Na ningekuchukua kipindi kile mamako alipofariki, wala haya yote yasingetokea. Nisamee mimi binti yangu.
Shangazi, sina amani moyoni. Watu wote wanitazami kama mwanzo. Dakika za mwisho nimegeuka kuwa mtu wa ajabu kwenye jamii. Nifanye nini kuepuka kikombe hiki?
Usije ukawaza kufanya mabaya kukwepa maneno ya watu. Na japokuwa ni kweli umemkosea Mungu, lakini wewe sio wa kwanza kupitia mapito haya. Na unachotakiwa Dori ni kumwomba Mungu msamaha, na kama usije kurudia tena kupita hizo njia. Umenielewa mwanangu? Na vipi kuhusu yule anayetaka kukuoa? Anayajua haya? Maana ni bora uingie haraka kwenye ndoa, itakupunguzia hii aibu.
Ni anayajua.
Mungu. Kwa hiyo kuhusu ile anasemaje?
Anajua muda mrefu, ila siku hizi mbili sijazungumza naye.
Hebu mtafute uongee naye ili ujue msimamo wake. Maana Zuberi katutia aibu sisi sote, na sijui nitamwangalia vipi yule kijana.
Wewe dada yako umemwamsha aje kula?
Ndiyo, lakini amesema ameamka vibaya, moyo wake unamuuma. Kwa hiyo chakula hakiwezi kupita.
Sawa, ngoja tuone. Atakataa kula mpaka lini?
Kwani nyinyi mmefanya na nini mpaka akatae kula? Au tuseme matatizo yake ya moyo yamerudi tena mpaka hamu ya kula inamuisha?
Achana naye yule. Yes, anajifanya mnazo.
Hapa hakuna mtu wa kumbembeleza. Yaani tutafute chakula kwa tabu, bado tunakuja sekta ya kula pia tule kwa tabu. Subutu.
Au labda kwa sababu ameona ugali ndio maana akakataa kula. Lakini angejua mimi mwenyewe mimba yangu inavyochagua chakula, wala asingekataa ugali, ila anajikaza tu kwa sababu sina mtu wa kumnyenga mnyenga ili anunulie chakula kizuri.
Unafikiri ni ugali basi? Wala issue sio ugali. Huyo anajidunisha mradi apate kuombwa msamaha. Kisa jana nimemtandika mikanda mbavu. Sasa hivi anasingizia moyo. Sasa muache akae ndani tuone kwa muda gani atasusia iko chakula.
Sasa Kakaima, kwa nini mtandike mwenzako?
Wewe, huyu usipomnyosha mapema baadaye atakuja kumiliki kikundi cha kuuza wanawake. Yaani muda wote yupo lele lele. Alafu kibaya zaidi huyo shebele shebele wake na udalali anauanza kwa ndugu zake bila uoga. Sasa kama mimi na wewe anatukuadia, hawasowajua uko nje atawafanya nini?
Amekukwadia kwa nani tena?
Kwa dishani. Sijaji sio wala kutumia message. Ila kwa macho yangu na masikio yangu nimemsikia na kumuona hapo dirishani. Anamtongoza mwanamke mwenzake, utasema wewe ndio mtoto wa kiume. Alivyopangilia maneno kama shangingi mzoefu. Ilivyokuwa jini lile.
Ila Dajojo kweli shebele shebele.
Wewe simama hapo. Haya, unaenda wapi?
Nyie mtu akiwaambia anajisikia vibaya mnaona utani. Hasa mimi naenda zangu hospitali, moyo wangu umenizidia. Na naenda mwenyewe, sitaki mtoto anisindikize. Ikinikuta baya, nikidondoka, nikifa, mtajua wenyewe.
We Dajojo.
Weka hapo. Unataka kwenda wapi? Hana lolote, anatafuta attention tu hapo. Anachokitaka yeye tumfuate nyuma nyuma tujaze watu barabarani apate kiki. Hasa mtu kama wewe dada yake ni kumkwepa tu atarudi tu. Kwa sababu kwa anakwenda si kwa hapa ndo nyumbani kwao. Yaani hapa ndo mtarudi. Umenielewa? Kaa hapo nawa ule umeshiba, nyanyuka ukalale. Nisikuone unavuka kile kizingiti kwa yule mdudu wa mbaazi. Nenda kaupachike bwana mpya.
Oh, mwenyekiti. Karibu sana. Sijakuona tangu jana aise. Na nilikuwa najifikiria sana jinsi ya kuanza kukupigia simu.
Unafikiria kuna nini mpaka uogope?
Mwenyekiti, ni mambo tu ya kiofisi, ila kama unahitaji maji au chakula nikuagizie kwanza ili upoe na joto la jua, afu kisha tuongee.
Usiogope, wewe niambie tu, maana sasa hivi matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu, na si unaona mpaka navaa kofia, maana huko mtaani vinanyooshwa vidole tu kunihusu mimi. Haya, niambie kuna shida gani?
Mwenyekiti, najua ni kwa muda mrefu sana hiyo ofisi inasumbuliwa na Joe, na tumepanga mipango kibao ili kumdhibiti, lakini mpaka sasa tumeambulia makofi na vipigo vya mwendelezo, na imepelekea mpaka kina mbuzi wapo nyuma ya nondo, na hatujui hata hatima yao mpaka sasa ni nini.
Ehe, maana yako ni nini?
Mwenyekiti, toka ulivyokuwa umeniachia maagizo kwa Joe yumo mle ndani, wala sikuwa na shobo za kushoboka kwenda kuingia, kwa sababu nilikuwa na hofu niko mwenyewe. Kwa hiyo naweza nikaingia mle ndani alafu akanikunja akatoroka. Ndo akaja yule wengi kutaka kumuona Joe. Sasa mimi nikasema kuliko kumzuia ni bora tu nikamfungulia aongee kwa amani. Sasa huwezi kuamini mwenyekiti, wakati nafungua ule mlango Joe hayupo mle ndani. Yaani hayupo yeye wala harufu yake. Yaani kama hakukuwepo na uwepo wake mle ndani.
Ehe, wewe ni nani aliyekuambia ufungue ule mlango wakati nilikwambia Joe yupo mule ndani na usiufungue?
Yaani mwenyekiti, laiti kama Joe angekuwa kule ndani ananisikia ninapomzuia wengi kuja kumuona, lazima angetoka kule ndani na kuja kunishushia nyundo. Sasa kuepusha hayo, nikaona niwaache waongee hata kidogo. Maana kuna muda unatakiwa kutumia nguvu sana, ni akili tu. Sema ndo hivyo, sijamkuta kule kwenye chumba. Yaani sijui yuko wapi. Na nikasema na mwanzaje mwenyekiti kumwambia hili swala.
Sasa nisikilize kwa makini. Joe yupo humo ndani, na mtu yoyote akikuuliza mwambie Joe yupo amefungiwa humo ndani, ila usije ukarudia tena kufungulia watu wakitaka kumuona.
Sawa.
Na sasa hivi sichezi tena draft isiyokuwa na faida. Yaani kuanzia kesho Kama una hela usije kwenye draft, kwa sababu na mkono mtupu au waga ulambwi. Sasampa sasampa sasa.
Kwa hiyo umefikiria, umeona utafute hela kulea watoto wako hapa hapa kwenye draft. Mzee, draft sio kazi. Tafuta kazi ya kufanya. Huu ni mchezo wa starehe kama michezo mingine tu.
Shikamoo kijiko.
Marahaba kachori, marahaba karimati, marahaba sambusa, marahaba kitumbua, marahaba mandazi, marahaba chapati.
Kwa hiyo kumsalimia umeona kijiko tu. Lakini mimi hapa unaona umri wako, au sio?
Inawezekana umemzidi umri, ila tatizo mnapenda kucheza na watoto mpaka watoto wanaona watoto wenzao. Haya mtoto wenge, niambie haswa kilichokuleta hapa kwenye draft.
Mimi napita namtafuta Joe. Manake toka jana asubuhi alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Na hajaniachia ujumbe wowote. Na simu yake nimejaribu kuipigia kwa Dori haipatikani. Kama nilikuwa nauliza sijui mmemuona maeneo haya.
Hapo sasa ndo umekosea. Na huyo mwanajeshi wenu mimi hata akiwepo sehemu waga simzingatii. Labda huyu hapa Jola ndo atakuwa na majibu.
Aku mimi wala sifahamu. Lakini huyu mtoto akioga na yule Joe, anajiona naye kama wanajeshi vile. Sasa ngoja nikwambie tu kitu mtoto. Wanajeshi wana namna ya utafutanaji wao. Sasa wewe zulula kama vile umepoteza wallet yako, utamwona ng'o.
Sawa, mimi naenda.
Sawa, ukimwona mwambie awe anakuaga. Maana mambo ya kutuuliza alipoenda Joe ni sawa na kutuona sisi ni wake zake. Siku nyingine ni vibao tu. Mamangu mwanamke shahidi nesi.
Hapo baba wewe, tafadhali. Labda kama mume wako peke yako.
Cheza draft mshenzi.
Pole na majukumu mwenyekiti wangu.
Salama tu katibu. Karibu sana.
Asante mwenyekiti. Mimi nimekuja kuulizia majibu ya kikao chetu tulichokiweka mwishoni. Umechukua maamuzi gani?
Hivi katibu, ni kweli mnataka nichukue maamuzi hayo kwenye chama?
Mwenyekiti, kwa jinsi tunavyoona sisi, ili usipoteze heshima yako yote, ni vyema kujiuzulu. Kwa sababu kama ukiendelea kubaki utakuwa na mwisho mbaya zaidi. Tumefanya tafiti mtaani na tumeona jinsi ulivyochafuka. Hivyo kama tukilazimisha, unaweza kukipoteza kijiji kwa mpinzani.
Katibu, kwa upinzani gani uliopo hapa kijijini mpaka wachukue kijiji? Au mnataka tu nitoke kwenye kiti kwa aina ya maneno haya?
Kiongozi, haupaswi kumdharau mpinzani kwa sababu mpinzani kila siku hutafuta madhaifu yako ili aweze kukushusha. Sasa basi, kwa udhaifu huu, hata wakimweka mtu asiyejulikana anaweza kutuletea changamoto. Na kipindi cha uchaguzi sio cha kuleta dharau, maana kama watu kadhaa wakiamua kuweka nguvu kwa upinzani, mambo yanaweza kubadilika.
Kwa hiyo mshamjua nani wa kumweka kwenye uchaguzi agombee kama mimi nitajiuzuru kwenye hiki kiti?
Mchakato ni ule ule mwenyekiti. Chama kina wanachama wengi sana, atapatikana tu.
Ila nitajaribu kuwasikiliza.
Fanya hivyo, iwe hivyo, kwa heshima yako mwenyekiti wetu.
Inajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kupona.
Samahani we dada, kama nakufananisha hivi, wewe si Hadija?
Ndo mimi.
I say, umenenepa mpaka nimekusahau.
Usitake nicheke mimi. Wewe mwenyewe mbona umenenepa na sura yako imenawiri kama mjamzito.
Huko umefika mbali. Sasa mimi nilikuwa namtafuta dada yangu, maana ameondoka nyumbani kwa hasira na yule ana matatizo ya moyo. Ila nimekutana na wewe, kuna kitu naomba nikuulize.
Sawa, haina shida, niulize.
Nilitaka kujua ni kweli mwenyekiti Zuberi amemuua mamako?
Samahani sana dada yangu. Yaani kwa sasa sitaki kabisa kuongelea hizo habari.
We niambie tu, maana hizi habari watu wanazisambaza kama chakula, na mimi zimenifuata kwetu kabisa nikiwa nimetulia.
Siwezi kuongelea hizo habari kwa sasa hivi dada yangu. Ningeomba tu niondoke.
Sawa, ila pole sana. Mimi mwenyewe mwenyekiti alitaka kunifungia ndugu zangu, yaani ilikuwa bado kidogo tu wakina Kaima wazee jela.
Haya sawa, mimi naenda.
Haya sawa.
Inajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu. Pole pole, pole pole, pole pole.
Nilijua tu hauwezi kukaa kwa shangazi yako siku nzima bila ya kuniona. Hakika na mimi nimekumisi sana.
Baba, nimesikia umemshikilia Joe, nahitaji kuonana naye.
Kwa hiyo unamaanisha hujaja hapa kunifuata mimi, umekuja kumfuata Joe?
Hilo ndo jibu lake. Na nimeambiwa hapa hayupo, hivyo nimekuja kukuuliza Joe yuko wapi?
Bila shaka aliyekupa habari za Joe kushikiliwa hapa ni Wenge. Sasa iko hivi, Joe nimemshikilia hapa kwa kosa la kumbaka msichana, ila kwa kukwepa aibu zake akaamua kukimbia kijiji ili akajifiche, na sidhani kama atarudi tena hapa.
Baba, wewe ni muongo na ninakujua sana. Tumepiga simu yake haipatikani. Ina maana Joe amekimbia na kuzima simu yake.
Mimi siwezi kujua, na maamuzi ya kuzima ama kuwasha simu anayo yeye mwenyewe, lakini tayari una sifa mbaya. Unataka na hizi sifa za kubaka uwe nazo wewe? Wa nini Joe?
Kama umemchukua na kumfanyia kitu kibaya Joe, ni wazi kwamba mwisho wako umefika mwenyekiti. Maana siku zote asiyesikia la mkuu, mguu ndio huo unavunjika.
Usitake nicheke. Sasa nimchukue Joe nimweke wapi? Huyo aibu zake amekimbia mwenyewe.
Mwenyekiti, usiniletee siasa. Naomba uniambie Joe yuko wapi?
Nisikilize wewe. Kama hujakuja hapa kunifata mimi, naomba uondoke. Huyo Joe hapa hayupo.
Niambie mwenyekiti, Joe yuko wapi?
Na nilidhani umekuja hapa kunipunguzia mawazo, lakini kwa mawazo nilionayo naona kama unaniongezea mawazo. Naomba uende.
Joe yuko wapi?
Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na